Star anayetazamiwa kuhusika kwa asilimia zote kwenye ndoto za ubingwa wa Yanga msimu huu, Fiston Abdulrazak alitua jijini Dar es Salaam jana mchana na Fasta. Kocha mkuu wa timu hiyo Cedric Kaze akatoa maagizo apitilize kambini, hakuna mbwembwe za kucheza na mashabiki mitaani wala kupiga picha. Hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Asante kwa wewe ambaye unatusupport. Karibu ni kufahamisha kile tu ambacho ninacho leo Jumamosi ya tarehe 30. Naam, ni kwamba unaambiwa picha ndo kwanza linaanza sasa, Fiston akianza mazoezi Yanga, na kwamba hapo jana Abdulrazak Fiston aliweza kutua jijini Dar es Salaam na Fasta unaambiwa Cedric Kaze ambaye ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans akaagiza apitilize moja kwa moja kwenda kambini ambapo wapo kule Kigamboni kwa ajili ya mchakato wa kuendelea na mazoezi. Kocha huyo alisisitiza kwamba mchezaji huyo ni miongoni mwa mastaa ambao anawaamini, ndio maana akawasainisha kwenye dirisha dogo, na jana hakutaka apoteze muda bila sababu ya msingi kama mapokezi ya mastaa waliotangulia yalivyokuwa. Ujio wa mchezaji huyo unamaanisha kwamba Yanga itakuwa na wachezaji wawili raia wa Burundi, ambapo wengine ni Saido Ntibazonkiza ambaye ameleta mabadiliko makubwa ya kucheza ya kiuchezaji ndani ya timu hiyo, haswa kutokana na umahiri wake wa kupiga faulo na kukusanya kijiji. Kaze pia ni raia wa Burundi, sambamba na kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru. Fiston anayechezea timu ya taifa ya Burundi aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere mnamo saa 7:30 mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Ilimchukua takriban nusu saa mshambuliaji huyo aliyewahi kucheza Algeria na Misri kukamilisha taratibu za uhamiaji kabla ya kutoka nje eneo la abiria wanaosafiri na kupokelewa na viongozi na wadau wa Yanga kwa bashasha zote, ingawa hakuvunja rekodi ya masaa waliomtangulia kama Carlos Carlinhos, Saido, lakini pia Jacob Sogney na wengineo wengi. Kwa upande wa Yanga, aliongoza mapokezi ya mchezaji huyo wa zamani wa timu ya JS Kabylie ya Algeria ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Mohamed Said Heris, ambaye amekuwa akitamba kwa Fiston ni jembe kweli kweli, na ataongeza thamani kubwa ya kuchezaji kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga kuanzia mwezi ujao mzunguko wa pili utakapoweza kuanza. Lakini pia alikuwepo ofisa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz pamoja na baadhi ya wadau wa timu hiyo ambao shughuli ilikuwa moja tu, tambo nyingi midomoni pamoja na kupiga selfie. Tofauti na mapokezi ya baadhi ya wachezaji wa kigeni wa Yanga msimu huu ambayo yalihudhuriwa na idadi kubwa ya mashabiki, hali imekuwa tofauti kwa mapokezi ya Fiston ambaye ameonyoa kiduku. Nyota huyo amepokelewa na idadi ndogo ya mashabiki wanaokadiriwa kutofika mia ambao hata hivyo waliompokea nyota huyo kwa shangwe, nderemo na vifijo, huku wenzao wa Simba wakiguna mitandaoni. Mmoja wa vigogo wa Yanga alisema uwanjani hapo kwamba inawezekana idadi ya mashabiki ilikuwa ndogo kwa vile ujio wa mchezaji huyo uliahirishwa mara kadhaa kutokana na hali ya korona nchini kwao. Mara baada ya kupokelewa, mchezaji huyo aliingia moja kwa moja katika gari la mhandisi Injinia Hersi Said na kisha kuondoka uwanjani hapo kuelekea kambini Kigamboni ambako amekwenda kuungana na timu. Hakukuwa na bashasha ya mabodaboda kwenye mitaa, ingawa klabuni Jangwani walijazana vikundi vikundi wakitengeneza ama wakitegemea utambulisho kama walivyozoea, lakini wakasikia tayari ameonekana kambini wakasepa zao. Kaze alipiga story na Talent Online TV na kusema kwamba mchezaji huyo ni mashine na naamini mseto uliopo Yanga kwa sasa utawasaidia kufikia mafanikio na muda walionao kuelekea kwenye mechi ya kwanza ya mzunguko wa pili dhidi ya Mbeya City unawatosha kukaa sawa. Kipenzi cha mashabiki wa Yanga Mr. Tambwe ametabiri makubwa kwa Fiston akisema mabeki wa ligi kuu bara wajipange kutokana na ukali wake zaidi akitokea pembeni upande wa kushoto, hivyo akicheza na Saidi Ntibazonkiza Safu hiyo itakuwa ngumu kuzuilika. Tambwe ambaye kwa sasa anacheza Polisi ya Djibouti alisema Saido ndiye aliyebeba rasmi ya ramani ya ubingwa wa klabu hiyo, na ujio wa Fiston ni kumsaidia majukumu ya kupeleka mpira mbele na pasi zake za kutokea upande wa kushoto. Tambwe alimuelezea Fiston kwamba anaweza akacheza kama namba 9 na akafunga, lakini sio mtaalamu sana kama anavyofanya akitokea pembeni upande wa kushoto, ambapo Saido itakuwa rahisi kupokea mipira ya kufunga. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri.